Ikiwa ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV, mimi naitwa Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu mtazamaji wa Uhondo Online TV ambacho kinatokea sehemu mbalimbali. Januari 2 mwaka 2022, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson ametoa salamu za mwaka mpya katika kanisa la KKKT ushirika wa Kimara jijini Dar es Salaam.
Bwana Yesu asifiwe. Nawatakia heri ya mwaka 2022. Kwanza kabisa nimshukuru sana mchungaji wetu kwa nafasi hii aliyonipa ya kulisalimu kanisa. Na pia nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha sisi sote Jumapili ya leo ya kwanza kabisa kuwepo nyumbani mwake. Wapo watu wengi ambao wangetamani lakini fursa hii hawajaipata, tumeipata sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nami sitachukua muda mrefu sana kwa sababu mbalimbali, zingine amezisema mchungaji. Lakini niseme mambo matatu. La kwanza ni washukuru sana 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 kwa wale walezi wenzangu mnaoendelea kuwatunza watoto katika kituo chetu hapa. Mimi ndiye mama yao, lakini ninyi ni mama zao pia na ni baba zao pia. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 kwa sadaka yenu kwa watoto hawa ambao mnaendelea kuwalea hapa. Asanteni sana kwa kuweka tabasamu kwenye nyuso zao, lakini furaha ndani ya mioyo yao, na kwa yale ambayo tumejifunza leo hapa, bila shaka kuondoa uchungu ndani ya mioyo yao kama ulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumza, na kila nikija hapa huwa nasema hivyo, na mimi leo namshukuru Mungu kwamba nazungumza mchungaji akiwa ameshahubiri. Na kwa kuwa ameshahubiri basi ya kujifunza yanakuwa mengi. Kama hukujifunza katika wale majirani uliokaa nao na matendo yaliyoendelea hapa na kwaya zilizoimba, basi utakuwa umejifunza katika neno la Mungu ambalo Mungu alimpa mtumishi wake ili anene nasi. Bwana Yesu asifiwe. Nami katika kujifunza huko siku ya leo, kwa sababu neno la Mungu tulilosomewa, nitasema moja kwa sababu kila mtu amejifunza la kwake. Nimejifunza yote, lakini nililojifunza ambalo naondoka nalo ndilo nitakalolisema. Neno la Mungu limesomwa hapa katika Waefeso 4:31 kwamba tuondoe uchungu, tuondoe yale makando kando yanayotusumbua. Sasa leo ni Jumapili ya kwanza ambayo ni tarehe 2 mwaka 2022 mwezi wa kwanza. Natamani mwaka huu katika lile utakalokuwa umejifunza leo utembee nalo, uondoe kama neno la Mungu linavyosema, wewe ndiye uondoe. Kwa nini wewe uondoe? Kwa sababu pengine yuko aliyesababisha. Lakini mchungaji, naomba hapo mimi niseme mstari ambao nimeunganisha na hili somo la leo. Neno la Mungu katika Zaburi 119 mstari wa 165 unasema Zaburi 119 mstari wa 165. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linazungumza kuhusu ole kwa yule aletaye makwazo. Kwa hiyo ni halali yako kabisa kukwazika. Si Mungu kasema jamani ole wake akuleteaye we makwazo. Lakini mstari huu wa Zaburi ambao wakati baba mchungaji anafundisha hapa kuhusu kuondoa uchungu ili usipate yale madhara yanayotokana na huo uchungu unaoweza kutunza ndani yako, nikakumbushwa huu mstari kwamba kama ni kweli naipenda sheria ya Bwana, basi halitakiwi kuwepo lolote linalonikwaza. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu 2022 kila mmoja wetu ajitahidi, maana hata Biblia jamani inasema, na mchungaji nikisimamaga hapa huwa anasikilizia tu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waebrania, tafuteni kuwa Kwa bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuta wewe kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Na sisi tuko nyumbani mwa Bwana leo kwa sababu tunaipenda sheria yake. Na kwa hivyo hatakiwi kuwepo yeyote wa kutukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nimejifunza hilo, kila mtu atakuwa amejifunza la kwake naamini, lakini nimefurahi sana kuabudu nanyi siku ya leo ambayo ni ya muhimu sana katika maisha ya kila mmoja wetu, tunapoutazamia mwaka huu kwa matumaini makubwa, mabadiliko makubwa, tukijua kabisa Mungu ametuvusha kwa kusudi lake, na kwa kusudi hilo tunapaswa kuishi ndani ya mwaka huu. Mungu awabariki sana sana sana.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.